السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه على كل حال، والصلاة والسلام على سيد أهل الكمال سيدنا محمد وعلى آله وصحابته خير الصحب نعم الصحب وخير الآل. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين. ويقول تبارك وتعالى أيضا: قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما. الإخوة الكرام، tulikuwa na maudhui ya a'malun akthara minha an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa amara bil ikthari minha, mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiyafanya kwa wingi na akamrisha wafuasi wake, akamrisha umma wake wakithirishe kuyafanya mambo hayo kwa wingi. Ni maudhui ambayo ni marefu, ni maudhui ambayo yana faida sana, na tumeelezea baadhi katika hayo. Dhikrullahi, Muislamu atakiwa akithirishe sana. Tilawatul Quran, Muislamu atakiwa akithirishe sana. At-taubatu wal istighfar, Muislamu atakiwa akithirishe sana. Na juma lililopita tukazungumzia al-maut au dhikrul maut, kuyakumbuka maut. Hili ni jambo ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallama pia katika mafundisho yake ametutaka tukithirishe sana kuyakumbuka mauti. Na faida yake tuliishiria, unapoyakumbuka mauti ni maana utajiandaa, utaangalia nini kinachotakikanwa baada al-maut utafanya, na hiyo ndio natija ambayo yatakiwa tufike sote kwenye natija kama hiyo. Ukae uyafikirie mauti, ukae uyakumbuke mauti, ujiangalie, kisha ujitie katika mizani. Mimi lau saa hii naweza kufa, hali hii nilionayo kweli Mola waradhi nayo? Ikiwa jawabu ni naam, endelea na hali hiyo. Ikiwa jawabu ni la, haya, anza marekebisho. Hii ndio faida ya dhikrul maut. Sio kwamba labda tunapotaka tukithirishe kutaja mauti maana tukukatia starehe zako. Hizo starehe utake usitake zitakatika tu, zina mwisho. Mwisho ukifika nayo ni mauti, kama tulivyozungumzia kwa urefu. Ni nani aliobakia? Wama ja'alna libasharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun kullu nafsin dha'iqatul maut wa nabluukum bish-sharri wal khairi fitnatan wa ilayna turja'un. Maudhui haya kwa kuwa ni marefu, ila tu ni kwamba pamoja na urefu walionayo ni tamu Muislamu kujua kumbe natakiwa nikithirishe jambo kadhaa, natakiwa nifanye kwa wingi kitu kadhaa. Ni uzuri sana, ni maandalizi haya yatanisaidia mimi, yatakusaidia na wewe na kila mwenye kutaka msaada. Leo tuyakomeshe maudhui haya ili juma hiyo tuangalie mingine ambayo ni mengi tunataka tukumbushane, ni mengi tunataka tuambiane. Leo tumalize maudhui ya mambo Mtume alikuwa akikithirisha, akifanya kwa wingi na kuamrisha umma ufanye kwa wingi. Leo tuangalie qadiyatu dua, tuangalie dua. Mtume alayhi salatu wassalam katika maisha yake Alikuwa akionekana akimuomba Mwenyezi Mungu sana, na ni alama ya imani kwamba wewe maisha yako umeyafunganisha na Mwenyezi Mungu sana. Ni alama ya unyenyekevu, lakini si kwa tajiri wala kwa mfalme wala kwa mkubwa, kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale unapoomba kana kwamba lisanu la hali yasema mimi ni mnyonge, mimi ni dhaifu, kwa hiyo naelekea kwa nani? Alqawi almatin, Mwenyezi Mungu mwenye nguvu, naelekea kwake. Sasa hiyo ni faida kubwa sana, na mwanadamu awe namna yoyote ni mnyonge. Wa khuliqa linsanu dhaifan, waweza kuwa ni mfalme mkubwa lakini usisikie raha na ufalme wako. Yaweza kuwa una utajiri mkubwa usisikie raha na utajiri wako. Mwanadamu ni dhaifu kwa namna yoyote, kwa sababu aliyomsifu kwa udhaifu ni alomuumba, na hakuna zaidi kumjua mwanadamu kuliko alomuumba mwanadamu. Wa khuliqa linsanu dhaifan ni maneno ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kutuonyesha sisi tuelekea wapi na sisi tutoka wapi na tuko katika hali gani. Dua ni kitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na kama anavyosema ulama, dua ni albawabatul kubra allati dakhalaha kullu ibadillahi as-salihun. Dua ni bawaba, geti kubwa, na kwa bahati geti hili waja wa Mungu wote wameliingia. Min al-anbiya wameingia katika geti kama hili, walmursalun wameingia katika mlango kama huu, almalaikatu almuqarrabun wameingia katika geti kama hili, alawliya walulama wassalihun wote wameingia katika geti kama hili. Sasa na wewe nawe ukitaka kufaulu kuwa nyuma ya hawa, pita uingie katika geti kama hili. Mlango wa dua ni mlango mkubwa sana. Tunapoisoma Qur'ani tutaona ndani ya Qur'ani kuna maombi Mola ameyasajili ya malaika na utukufu wao. Malaika na daraja kubwa Mungu alowapa, lakini la yastaghnauna ani dua, hawajikwasii na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa 'ilma faghfir lilladhina tabu wattaba'u sabilak waqihim 'adhabal jahim rabbana wa adkhilhum jannat 'adnin allati wa'adtahum ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته. Aya hizi katika suratu Ghafir utaona Mola Subhanahu wa Ta'ala yusajilu fil Qur'an adiyata almalaikati alkiram. Mola asajili ndani ya Qur'an maombi ya malaika kuonyesha kwamba malaika mlango huu pia umeupita, malaika geti hili pia wameingia. Ukisoma mitume ndani ya Qur'ani ndio utaona habari kubwa kabisa katika maombi yao. Kwa hiyo Muislamu, Mtume alayhi salatu wassalam, bali mitume alayhi salatu wassalam walikuwa wakikithirisha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili na wewe Muislamu ufaulu, ingia katika mlango kama huu, tena uingie kwa namna zake. Qur'ani yatuambia waatul buyuta min abwabiha, majumba tuyaingie kwa milango yake, maana mambo tuyafanye kwa namna inayotakikanwa. Muislamu saa unapoomba usiombe kwa namna utakayo wewe. Makosa yaliyoko mara nyingi tuomba kwa namna tutakayo sisi. Omba kwa namna ambayo yatakiwa uombe. Na kuna mambo mengi yalofungamana na dua. Moja, angalia Mtume alayhi salatu wassalam katika kututengeza katika mlango wa dua atuambia ta'arraf ila Allahi fi rakhai ya'rifka fi shiddati, jitambulishe kwa Mungu wakati wa starehe, Jitambulishe kwa Mungu wakati wa afia. Una afia, jitambulishe kwa Mungu. Kujitambulisha nini? Omba saa ya afia. Ukishikwa ni maradhi, bila shaka utazidi kuomba, na pale itakuwa sauti imezoeleka. Taaraf ila Allah fi raha, wakati wa afia muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa utajiri muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sio nina afia na dhara gani ya kuomba na afia ni hii? Mimi nafasi uwezo nao na dhara gani? Yani alokuambia kwamba usiombe mpaka uwe maskini ni nani? Alokuambia kwamba usiombe mpaka uwe mgonjwa ni nani? Saa ya ugonjwa utazidisha kuomba, saa ya umaskini utazidisha kuomba, lakini usikae ukacheza mpaka saa umekuwa ni mgonjwa. Sasa hapo ndio hupanga dua. Kipindi cha afya chote alikuwa huyu kama kuna Mungu, huyu kama kuna kuombwa. Sasa waanza kupanga maombi na watu sampuli hii. Sasa basi wale ambao kwamba hawakujitambulisha kwa Mungu wakati wa afya, sasa wameshikwa ni maradhi ndio wataka kujitambulisha, ni mathakili kupita mpaka. Uthakili wao ni namna gani? Atakuita ustadhi, bwana mimi nina kadhaa, mimi nina kadhaa, kwa hiyo nitaka kusoma Suratul An'am 41, Suratul An'am 41. Sasa ushapangiwa An'am 41, Yasini 360, Qul huwallahu 2050, usomewe madua namna hiyo. Al'an wacha tukwambie kama alimwambia Firauna. Firauna katika surati Yunus, Qur'an yatuambia hatta idha adrakahu al-gharaq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu israila wa ana minal muslimin. Saa Firauna aghariki, hapo ndio atangaza imani yake. Saa aghariki ndio atangaza imani. Qur'ani Mola akamwambia al'an, hivi sasa basi, waqad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina laghafilun. Sasa na wewe usingoje mpaka uambie al'an, afia yote umecheza ukujua kama kuna umuhimu wa dua. Hivi sasa upeleka mbio watu Yasini sijui elfu ngapi, qul wallahu mingapi, Suratul An'am 57 usomewe. La ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda, jitambulishe kwa Mwenyezi Mungu wakati wa raha. Mwenyezi Mungu naye wakati ukiwa na mitihani atakukumbuka. Huyu mja wangu alipokuwa uko katika raha zake hakunisahau hata kipindi kimoja. Mola Subhanahu wa Ta'ala akukumbuka pale. Kwa hiyo tujitambulisheni kwa Mwenyezi Mungu saa tuna afya zetu, maana tuombe. Usingoje mpaka ni mgonjwa ndio waomba. Omba tangu una afya. Ukiwa ni mgonjwa utazidisha maombi. Omba tangu una uwezo, uwezo ukiona umeanza kukosekana utazidisha maombi. Hii ni kaida moja ambayo Mtume alayhi salatu wassalam ametuwekea umma wake sisi. Taarraf ila Allah ya'rifka fi shiddati, jitambulishe kwa Mungu wakati wa raha. Mwenyezi Mungu naye wakati wa dhiki, wakati wa shida atakutambua. Sio kwamba yeye amesahau, la, maana ile hali ulionayo atakurahamu zaidi, na matatizo ulionayo atakutatulia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni sampuli moja katika maombi. Tuombe katika hali kama hii, tusikae tukajisahau saa ya ugonjwa ndio tupeleka mbio, tusikae tukajisahau saa ya mitihani ndio wakumbuka kwamba kuna mlango wa dua. Kumbe kuna na dua. Kipindi chote kimekupitia hujui kama kuna dua. Mtume alayhi salatu wassalam ametupa mafunzo haya katika mlango wa dua, na vile vile katika mafunzo Mtume aliyotufundisha katika mlango wa dua. Tayib, Mwenyezi Mungu ni karimu sana na Mwenyezi Mungu atupenda sana. Kama wewe una baba akupenda, na ndio kaida baba kupenda kijana, mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni zaidi kuliko ya baba. Kama wewe una mwana wampenda, na ndio kaida mzazi kumpenda mwanawe, mapenzi ya Mungu ni makubwa kuliko yako kwa mwanao. Kama wewe una mke wampenda kama mkeo, uliotoa gharama kule ulioambiwa ulikuwa uko tayari kutoa, basi elewa kwamba mapenzi ya Mungu ni makubwa zaidi kuliko hayo. Wa minan nasi man yattakhidhu min duni llahi andada yuhibbunahum ka hubbillah walladhina amanu Ashaddu hubban lillah. Sasa wenye imani nao kwa kuwa Mungu awapenda, na wao ni ashaddu hubban lillah, wampenda Mungu zaidi. Ili unifahamu kwamba mapenzi ya Mungu ni makubwa kuliko ya yoyote, isome Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Mahala kama humu sisi upita tu, Qur'ani hatuipelelezi. Mtu man yartadda minkum an dini, yoyote ambayo kwamba atarudi nyuma kuiacha dini yake, ridda wal iyadhu billahi min dhalik, basi angalia Mwenyezi Mungu atuambia fasawfa ya'ti Allah, Mungu ataleta watu yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Angalia takdim, Mungu ataleta watu yuhibbuhum, yeye Mungu awapenda, wa yuhibbunahu, na wao wampenda Mwenyezi Mungu. Aliyotangulizwa kupenda ni nani hapa? Ni Mungu. Fasawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum, kisha ndiyo wayuhibbunahu. Angalia, Mungu ametanguliza mapenzi yake kwanza, yeye akupenda. Na hapa kuna nukta kubwa kabisa, kaida mkubwa hupendwa, lakini mkubwa yeye kupenda hutegemea. Sisi kama raia tumpenda rais wetu, lakini suala ni kwamba na rais atupenda? Na kama atupenda, wewe akupenda? Aweza kuwa wapenda wa Kenya, wewe umo katika hao, pengine hakupendi wewe. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala atangaza kwamba yeye apenda kwanza yeye. Ndio yule mmoja Abu Yazid al-Bustami katika ulama kibara sufia, siku moja ana al-laili alisikika walmustaghfirina bil ashar, nusu ya usiku alia katika sijida, amwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni, ewe Mola, hakika mimi la ataajabu bihubbi lak, sio ni maajabu mimi kukupenda wewe, sio ni maajabu mimi kukupenda wewe, sio ni maajabu. Liannaka malikun kabir, sababu wewe ni mfalme mkubwa na kaida wakubwa hupendwa. Wa innama ataajabu min mahabbatika li, kinachonistaajabisha sasa ni wewe kunipenda mimi. Wa ana abdun faqir, mimi ni mja mnyonge, mja dhaifu, lakini wanipenda. Na Mungu ametangaza mapenzi, yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Sasa angalia maneno haya, watu waliojaa nuru katika zifua zao, katika nyoyo zao, amwambia Mungu, mimi sistaajabu mimi kukupenda wewe, linalonistaajabisha ni wewe kunipenda mimi. Mimi kukupenda wewe ni mkubwa, lakini na wewe kunipenda mimi, na mimi ni dhaifu, na mimi ni mnyonge. Hapo ndio mahala unistaajabisha ya Rabb, wewe kwamba wanipenda na staajabu mahala kama hapa. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala atupenda sana. Yeye ndiyo alotangaza katika Qur'ani kwamba tumuombe. Katika huko kutupenda kwake, waqala rabbukum ud'uni, Mola wenu amesema niombeni, na mkiniomba astajib. Wenye lugha waelewa astajib. Kwa nini imejazimishwa? Tusiingie masala hayo wakati hautoshi, lakini ud'uni astajib, niombeni nitawajibu. Jawabu talab, mkiniomba nitawajibu. Alotangaza hili ni Mungu. Mwingine aweza kutangaza hata kama ni rais, hata kama ni mfalme, jamani, mwenye haja zake aje. Angalia watu watapokuwa na haja zao, baada ya muda kutakuwa na road block tu, basi utosha, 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 utosha. Lakini si kwa Mungu. Kwa Mungu hakuna hilo. Niombeni nitawajibu. Omba, lakini omba kwa namna zake, omba kwa namna zake. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ndefu ambayo moja yatufundisha namna ya kuomba kwa namna zake, thumma dhakara rajula ash'atha yutilu safar ash'atha aghbara. Mtume alitaja mtu siku moja yutilu safar, safari ndefu, katika hadithi alhalalu bayin walharamu bayin wa bainahuma umuru mushtabihat. Mtume akamtaja mtu safari ndefu, ameingiwa ni mavumbi, na shuraha watuambia mtu huyu yuko fi jihadi fi sabilillah, ndio akawa namna hii, mavumbi akamwingia, hali zikabadilika. Mtu huyu katika maajabu, yamuddu yadaihi ila samaa, Mtume atuambia anyosha mikono yake mbinguni, ya Rab, ya Rab, yani anyosha mikono na kuomba hii ya Rab, maana kuna jumla zimeondoshwa, ewe Mola nitaka kadhaa, E Mola nipe kadhaa, ya Rab, e Mola niepushie kadhaa, ya Rab niondoshie kadhaa. Aomba namna hiyo na uko katika jihadi. Lakini Mtume atuambia wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lah. Aomba mtu katika jihadi, si kitandani. Mtu katika jihadi sio sitting room kwako umeamka, la, yuko katika jihadi, mavumbi yamechafuka, lakini na amesimama muomba Mwenyezi Mungu, ya Rab, ya Rab, ya Rab. Mtume atuambia wa mat'amuhu haram, chakula chake ni haramu, wa mashrabuhu haram, kinywaji chake ni haramu, wa malbasuhu haram, mavazi yake ni haramu, wa ghudhiya bil haram, na baba na mama walimlea katika vitu vya haramu. Mtume asema fa anna yustajabu lah, atajibiwa yeye mtu huyo? Atajibiwa namna gani? Sio wewe uko nyumbani kwako chumbani ushapiga dharba huko, sasa waomba. Huyu uko ndani ya jihadi hasa uwanjani aomba, lakini kuna ilal, kuna hawajiz, vitu vya kuzuiliwa na ni hivyo. Kwa hiyo hadithi hii yatufundisha kwamba ukitaka kuomba kwanza jiangalie ni msafi, sio usafi wa mavazi. Moyo wako uko sawa, hakuna madhalim, haki za watu ulizochukua, hakuna uliomwonea. Sio kwamba huomba, na taban Mwenyezi Mungu ametuambia tuombe, lakini hadithi zimefafanua namna ya kuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usende usile haramu, usivae haramu, usinywe haramu, hapo utajibiwa dua zako. Lakini wewe mzima, bala man kasaba sayi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu, makosa yamekuzunguka, kuliani makosa, mbele makosa, kushotoni makosa, nyuma ni makosa, yum makosa, tini makosa. Ya Rabbi, usimtazishe Mungu ya khair. Huko ni kumtazisha Mungu sasa huko. Watul buyuta min abawabiha, nyumba tuziingie kwa namna zake. Dua tumuombeni Mwenyezi Mungu kwa namna zake. Kwanza ujitahirishe dhahiran wa batina. Kidhahiri umetahirika, kibatini umetahirisha. Omba sasa, uangalie subo moyo kwa moyo zitakwenda tu. Mwenyezi Mungu ni karimu, ndio alisema niombeni, wala hana wakati maalumu. Sema tu kuna nyakati fulani katika maombi ni bora kuliko nyakati fulani. Al-Imam Abu Hamid Muhammad bin Muhammad bin Muhammad bin Ahmad al-Ghazali, Al-Imam al-Ghazali, mwanachuoni katika wanazuoni wakubwa. Kwa bahati juzi hapa katika darasa zetu za magharibi na wanafunzi tuliofahamisha Al-Imam al-Ghazali ni nani. Kuna watu wamkosoa mpaka kupita mpaka, kuna watu wamemuinua mpaka kupita mpaka. Sasa usawa uko wapi? Ni kwa hawa wanaomuinua au ni kwa hawa waliomwangusha? Yataka kusoma. Na tuwaambie vijana, tukisoma tuwe na insaf, sio mtu akitajwa kwa ubaya tu. Wajua sisi Waswahili tuna kaida, lisemalo liko na kama haliko ukwambia liko ndiani. Rawahu man, hii imepokewa ni nani nayo? Lisemalo liko. Yani ukiambiwa mimi ni mwizi, ni kwamba mwizi tu ule, na kama si mwizi atakuwa mwizi. Nini watu sema bwana? Kwani watu kusema ndio nini sasa? Na Aisha hakuambiwa kama amezini, na Mungu akateremsha aya 10 katika surati An-Nur, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al-ithm. Na Aisha amesingiziwa, kalama ilikuwa ni urongo. Mwenyezi Mungu mwenyewe waqalu ittakhadha Allahu walada subhanahu, wamesema Mungu na kijana. Nimesema na hilo. Kwa hiyo hii kwanza ni kaida tuondoshe, lisemalo liko. Hii si kaida ya kielimu, ni kaida yako wewe, na wewe si mtu wa elimu. Katika elimu kaida hii hakuna, hii umeibuni wewe au tumeibuni sisi. Lisemalo liko na kama haliko liko ndiani. Sasa hata wewe pia wasema, basi wewe furahikia kumtolea ushahidi fulani, na wewe pia wasema, usione ni yule tu. Na kama ni hivyo basi hakuna mwema hata mmoja, sote kula mmoja humtia kasoro mwandani wake, kula mmoja humtia mwandani wake. Kwa hiyo lisemalo liko na kama haliko liko ndiani. Rawahu shaitani, hiyo si hadithi ya Bukhari wala ya Muslim, yako wewe, na pengine katika Musnad ya Ibilisi ndio umekwenda kuitoa hadithi hiyo. Vitabu vya wanazuoni vyote hakuna hadithi hiyo. Kwa hiyo dua tuziombe kwa namna sheria inayotaka kuombwa.
Na Mola ni karimu sana na amefungua milango yake. Al-Imam Al-Ghazali ametaja adabu dua, adabu za kumuomba Mwenyezi Mungu. Al-Imam Al-Ghazali ndio huyo, na adabu hizi amezitaja katika kitabu chake Ihya Ulumuddin, na Al-Imam An-Nawawi akazitaja katika Al-Adhkar, Al-Adhkar Al-Muntakhaba min Kalami Sayyid Al-Abrar, kitabu cha Al-Imam An-Nawawi, na yeye amezitaja na akaishiria kwamba Al-Imam Al-Ghazali amezitaja katika Ihya Ulumuddin. Ametaja adabu 10 kumuomba Mwenyezi Mungu, kuna adabu dua, na ametaja Al-Imam Al-Ghazali 10 adab, adabu 10 katika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu. Mmoja katika adabu hizo, an yatarassada al-awqata ash-sharifa, uangalie nyakati tukufu katika kuomba. Nyakati hazilingani. Leo ni Ijumaa, angalia tulivyokuja msikitini kwa namna hii. Jana ni Jumamosi, ni Alhamisi, adhuhuri hatukuwa namna hii. Kesho ni Jumamosi hatutakuwa namna hii. Leo ni Ijumaa, angalia sharafu ya yaumul jumaa, yaumil jumaa. Kwa hiyo katika kumuomba Mwenyezi Mungu, antatarassada al-awqata ash-sharifa, angalia nyakati tukufu, angalia masiku ambayo kwamba ni matukufu. Ulama wapiga mfano kama yaumu Arafa. Lau umebahatika wewe kuwa uko Arafa, sio siku ya kucheza, sio wakati wa kucheza ule, patiliza wakati kama ule. Yaumul Jumaa kama leo, siku ya Juma. Hii ni siku mtu atakiwa, kama tungelikuwa tuna imani kikweli kweli, tungelifanya yaumul Jumaa yauman ukhrawiyya. Ni mambo ya kiakhira tu tangu alfajiri wewe, ni mambo ya kiakhira tu, swala za Mtume, na ndio tutatakiwa tukithirishe siku ya Juma kusoma Qur'ani, dhikrullah. Lakini sisi hata Juma huteza, na kama huteza Juma, Jumamosi mpaka Hamisi waye. Sasa nyakati tukufu zisikupitie, ila na wewe uko katika mambo matukufu, na huko kumuomba Mwenyezi Mungu Subhana. Angalia nyakati tukufu, yaumu Arafa, pengine mpaka wende hija, hata ukienda umra pia hakuna Arafa. Tayib, unaweza kusema mimi na Arafa ni wapi na wapi? Yaumul Juma. Sasa tuambie, na mimi na Juma ni wapi na wapi? Yaumul Juma ndio hii. Na majuma mangapi amekupitia? Nini umefanya Muislamu? Majuma mangapi mpaka sasa umri wako huo yamekupitia? Kuna juma moja labda ulilokaa wewe kuanzia alfajiri ukaamua mimi leo ndio off, sababu kazi ulionayo ya khiari yako, si ya serikali. Ukaamua leo kwa kuwa ni juma, na ndio wazee wetu namna waliokuwa, hata safari wengine walikuwa sangine wakikataza. Siku ya juma ni siku yauman ukhrawia, iwe ni siku yako ya akhira. Leo mimi wa Suratul Kahfi, leo mimi ni wa swala za Mtume, leo mimi ni wa sadaqa, leo mimi ni wa dhikrullah. Lakini hata juma yatupitia katika hali, na saa nyingine la maajabu utaona watu msikitini huja, hata msikitini pia hawashughuliki na ya kuwaunganisha na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mwingine amekaa huanga kodwa mato, angalia wewe umeko msikitini itikafu hukunuilia, swala za Mtume huna. Hebu niambie wataka nini kwa Mola wako wewe? Umeingia msikitini pengine zaidi ya nusu saa utakaa, itikafu hukunuilia. Umeingia msikitini huna swala za Mtume, umeingia msikitini huna kusoma Qur'ani Muislamu. Hii ni hali ambayo kwamba ndio namna tulio, na ni hali mbaya. Umri wako ndo rasilimali yako, na hakuna mfanyabiashara mwenye kuteza na rasilimali. Haya mambo ni biashara. Hizi swala na nini, Qur'ani imezipa jina la biashara, lakini biashara sisi na Mola. Ukitaka ushahidi nitakupa. Ya ayyuhalladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Qur'ani yatuambia enyi mmezoamini, siwadulishi biashara ambayo itawepusha na adhabu. Bila shaka, na tukitajwa biashara kila mmoja amekodoa mato, kila mmoja ameinua kichwa. Qur'ani yatuambia hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin alim. Hasikiliza jawabu la Mola, isikilize biashara yenyewe. Si kuleta madera kuwote wanawake kwenye maharusi na maharusi mengi mashallah, si kwenda kuchukua mitumba ukaleta sokoni ukauza, wala mananasi garita. Hapana, tuuminuna billahi wal yawmil akhir. Hiyo ndio biashara yenyewe. Angalia Mungu biashara, haya mambo ya imani haya ameyapa jina la biashara.
Ili kuona sisi tukitaja biashara kula mmoja huinua kitwa, kula mmoja utakawe ni yeye. Tuminuna billah, hii ni biashara hii. Na katika nyingine Mola akatwambia inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannata. Inna Allaha ashtara, Mola amenunua. Angalia Mola hapo, angalia biashara nyingine ya ghali hiyo, angalia biashara nyingine ya thamani hiyo. Mnunuzi ni nani? Ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha ashtara, Mungu amenunua. Minal mu'minin, ndio wenye kuuza hao, mnunuzi ni Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha ashtara minal mu'minina, angalia chenye kununuliwa, Mungu anunua, waumini wauza. Haya biashara yenyewe ni nini? Biashara iliyoko hapa ni nini? Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, Mungu amenunua kwa waumini nafsi zao na mali zao. Mali yako umemuzia Mwenyezi Mungu, nafsi yako umemwachia Mwenyezi Mungu. Na hapa kwa mulahadha mdogo kabisa, Qur'ani inapotutajia jihadi yatutajia biamwalikum wa anfusikum, hutanguliza mali kisha ndio hutaja nafsi. Isome Qur'ani kila mahala, hutanguliza mali kisha ndio hutaja nafsi. Lakini mahala pamoja tu, na ni aya hii katika sura Tauba, mahala pamoja tu ndio Mola atuambia inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Hapa haikutangulia amwalahum wa anfusahum, kuna siri, kuna siri hapa, kwa sababu mnunuzi ni Mungu hapa. Amwalahum wa anfusahum, inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum, nafsi zao na mali zao. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala hapa ndiyo mwenye kazi hii. Ndugu zangu Waislamu, suala la dua ni suala kubwa, na Mtume sallallahu alayhi wasallama ametuamrisha, idha saala ahadukum, mmoja wenu akiomba, Mtume atuambia falyukthir, na akithirishe. Idha tamanna ahadukum falyastakthir, mmoja wenu akiomba na afanye kwa wingi. Kwa nini? Liannahu yasalu rabba, kwa sababu wamuomba Mola. Ukienda kwa tajiri huwezi kuomba kingi, utaomba bana, mimi nina kadhaa kadhaa, basi utaangalia utanisaidia nini, utaangalia utanipa kiasi gani, lakini haya ndio nilionayo. Wewe ni tajiri, mwambie, na pengine aweza asikupe chochote, aweza akakupa nusu, na pengine aweza akakutimizia yote. Utaka 50,000 ndio matatizo yako, basi kuna neno inshallah, amekupa 50,000, lakini usene mpaka baada ya miaka, sio na kesho ndio tena. Kuna hili taratibu shekhe, utafungiwa milango. Umeelewa? Utafungiwa milango. La tasalanna bunayya adama hajatan wasal alladhi abwabuhu la tuhjabu Allahu yaghlabu in tarakta su'alahu wa tarabna adama hina yusalu yaghlabu. Mwanadamu akiombwa sana ukasirika, Mwenyezi Mungu ataka kuombwa sana. Idha sala ahadukum, Mtume asema mmoja wenu akiomba falyukthir, omba kwa wingi, fa innahu yasalu rabbah, yeye amuomba Mola wake. Sasa kuomba namna hii ni kitu cha tukiwa tuwe ni kwa wingi, tuwe na maombi. Na maombi kuna nyakati kama tulivyotaja, kuna mahala mtukufu, kuna masiku matukufu, kuna masaa matukufu. Amka saa 9 za usiku kama una dharura zako, una mambo yako, amka mlilie Mwenyezi Mungu saa kama ile umuombe. Kini ulala hata alfajiri huswali, na kama uswali jua lishatoka, kisha una dhiki utaka zitatuliwe. Zitatuliwe ni nani dhiki hizo? Hoyo mwenye kuzitatua hata humjali, atakutatulia yeye dhiki zako ulizonazo wewe. Kwa hiyo masala haya ni marefu, lakini tumeona leo tuyakomeshe, na insha Allahu taala tutaangalia maudhui mengine, lakini mambo tuliyozungumzia jamani, tukithirisheni, tukithirishe kusoma Qur'ani, tukithirishe kumtaja Mwenyezi Mungu Subhana, tukithirishe kuleta toba na istighfari, tukithirishe kuyakumbuka mauti tuliyozungumza juma lililopita, na tukithirishe kumuomba Mwenyezi Mungu Subhana, na tumuombe Mwenyezi Mungu kwa namna zake, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa namna anayofaa kuomba, na ni masala yana maelezo marefu, lakini haya machache. Mwenyezi Mungu atubarikie na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.